Nayo tume ya maadili na kupambana na ufisadi imemkamata karani wa mahakama ya Busia kwa madai ya kuitisha na kupokea hongo ya shilingi 180,000 ili kushawishi matokeo ya kesi ya jinai iliyokuwa mbele ya mahakama. Mtuhumiwa huyo Wesley Kipkoech Langat anadaiwa kupokea hongo hiyo kwa niaba ya hakimu katika kituo hicho baada ya kumshurutisha mshtakiwa kutoa hongo hiyo kama kishawishi cha kupata adhabu nafuu katika kesi hiyo. Kupitia tovuti yake ya X, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ilinakili kuwa ilianzisha uchunguzi kufuatia taarifa kwamba hakimu huyo kupitia kwa karani wa mahakama alikuwa amedai hongo hiyo ili kuhakikisha matokeo nafuu kwa mlalamishi na washtakiwa wenzake sita. Kesi hiyo iliyohusisha gari la kibiashara lilokuwa limekamatwa na maafisa polisi kutokana na madai ya kukiuka sheria za trafiki. Kwa sasa karani huyo anazuiliwa katika ofisi ya kanda ya magharibi ya tume hiyo mjini Bungoma kwa ajili ya taratibu za uchunguzi na anatarajiwa kupelekwa katika kituo cha polisi cha Bungoma huku uchunguzi ukiendelea.